Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, katika kuelekea siku ya kimataifa ya walinda amani duniani, Tanzania yaahidi kuboresha utaalamu wake wa kijeshi ili kuendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa kikamilifu. Maonesho ya sanaa yatumika kumtetea mwanamke Sudani Kusini. Na mashinani tutayasikia maoni yako kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Mei 27, 2019. Kwa hapa Marekani ni siku ya kuwakumbuka mashujaa. Karibu ungane nami. Kuelekea maadhimisho ya kimataifa ya siku ya walinda amani duniani tarehe 29 mwezi huu wa Mei, Tanzania imesema bado iko bega kwa bega na Umoja wa Mataifa katika shughuli za ulinzi wa amani duniani na pia kuongeza juhudi katika uboreshaji wa huduma za walinda amani katika mafunzo na vifaa vya kisasa ili kuweza kukabili maadui wakati wa mapambano. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini NewYork, Marekani, baada ya kupokea medali za walinda amani sita wa Tanzania waliopoteza maisha wakati wakihudumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, Balozi Modest Mero ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa amesema msimamo wa Tanzania katika ulinzi wa amani bado upo pale pale.
Sisi kama Tanzania tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba majirani zetu wanakuwa na amani ili matatizo yao yasije yakaja kwetu. Lakini pia jirani zetu wanavyokuwa na amani wanatusaidia kuweza kufanya shughuli za kibiashara na shughuli za maendeleo. Wanapopoteza amani, basi tunashindwa kufanya nao shughuli zote za maendeleo au mashirikiano mengi ambayo yanatuunganisha sisi na wao. Watu wetu wanavuka mipaka, wanakwenda kwenye hizo nchi zao kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mahusiano mbalimbali. Nchi zetu zimeungana. Unaweza kukuta mjomba yuko huku upande wa kushoto, mwingine yuko nchi ya pili. Basi kama hizo nchi zinapoteza amani kiuchumi, hata sisi pia tunapoteza mapato yetu, kwa sababu njia za biashara zinaungana na sisi, na sisi ni nchi yenye bandari nyingi ambazo zinapitisha bidhaa za nchi hizo ambazo zinapoteza amani. Kwa hiyo sisi ni maslahi yetu kuhakikisha kwamba hizo nchi zinakuwa na amani ili tuweze kuweza kufaidika kwa pamoja, wao na sisi. Na pia tuweze kuendeleza mahusiano yetu mazuri ambayo ni ya maendeleo endelevu.
Na kuhusu mikakati ya serikali katika uboreshwaji na pia uwezeshwaji wa huduma kwa walinda amani wa Tanzania katika ujumbe mbalimbali wa Umoja wa Mataifa amesema
Huwa walinzi wa amani hawawezi kwenda kwenye tukio la ulinzi wa amani bila kupata kwanza mafunzo ya mbinu za medani za kwenda kufanya ulinzi wa amani. Na kutokana na hilo pia tumeboresha sana kwa vifaa ambavyo vitawasaidia kwenye kulinda amani na pia kuweza kudili na kushughulikia magaidi. Kumekuwa na matukio sasa hivi ya magaidi ndio wanaoa watu wetu kwa sababu wamejichomeka kwenye hizo shughuli za ulinzi wa amani, wanawashambulia. Kwa hiyo ndo matukio haya tumeamua kuongeza ubora wa walinzi wa amani kwa kuwapa mafunzo maalum kwa ajili ya kushughulika na hao magaidi. Na siku za karibuni tumekuwa na mazungumzo na nchi mbalimbali zenye vifaa vingi, nchi zilizoendelea, na kuwaomba watupatie vifaa vya nyongeza ambavyo ni vya kisasa zaidi kwa ajili ya kuweza kutambua na kugundua mbinu za maadui, lakini vile vile kuweza kushambulia pale ambapo kuna vikundi vya maadui vimejificha kwenye misitu. Kuna vifaa vinaweza kuona kwenye pori zito, kuna vifaa ambavyo vinaweza kugundua kwamba kuna vikosi vinaingia kwa mbinu za kufunaza sauti zao kwa mbali. Lakini pia kuna hizi drones, hizi videge ambavyo vinaendeshwa kwa kutumia elektroniki, vinasaidia pia kufuatilia mienendo ya vikosi ambavyo ni vya kidhalimu na vya kigaidi.
kutokana na udhamini wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS, wanafunzi wa sanaa wamefanya maonyesho ya kukuza uelewa kuhusu unyanyasaji wa kingono na kijinsia katika nchi yao ambayo imegubikwa na vita kwa takriban miaka 6 sasa. Taarifa zaidi na Priscilla Lecomte.
Maonyesho hayo ni ya kufikisha ujumbe na pia kubadilishana uzoefu kuhusu changamoto zinazowakabili wanawake kwenye migogoro kama Sudan Kusini. Sarah Aba Afari ni polisi wa Umoja Mataifa katika kitengo cha jinsia, watoto na ulinzi wa raia walioko hatarini.
The students who some of the participants
Wanafunzi, baadhi ya washiriki au wageni katika warsha hii walikuwa wanauliza kwa nini haya yanatokea? Kwa nini watu wawafanyie vurugu wanawake? Vitendo hivi vinapaswa kukoma. Na wengine walikuwa wanasema haya mambo ni ya kweli kwa sababu yanatokea katika jamii zetu, na wengine wameshauri wenzao kuwa tunapaswa kuyaacha haya. Tunahitaji kuacha, si mazuri kwetu. Kwa hivyo, maonyesho yanakuza uelewa kwa watu wa Sudan Kusini, watu wa aina zote na hali zote.
among the South Sudan population, all manner of people, all walks of life.
Wanafunzi wanasema sanaa ni njia nzuri ya kuwasiliana kwa kutumia picha katika maeneo ya nchi yenye viwango vya juu vya watu wasiojua kusoma. David Solomon ni mwanafunzi msanii wa Sudan Kusini, anaeleza kuhusu picha aliyoichora.
It's about traditional court system.
Inahusu mfumo wa mahakama za kijadi. Unaweza kuona katika njia ya kimila wazee wako hapo, wanaweza kuhukumu kesi dhidi ya wanawake, hususan kama kuna mwanamke watamlaumu. Hawaruhusu mwanamke kuwa sehemu ya mchakato. Unaweza kuona katika mchoro, wanawake wamekaa mbali sana, na kila mwanamke anapoletwa katika mahakama ya kijadi wanamlaumu, na ndiyo maana mikono yote imeelekea kwa mwanamke. Hawasikilizi haki ya mwanamke na maamuzi ya mwanamke yanapuuzwa katika picha hii. Kwa hivyo ujumbe ninaopitisha hapa ni kuwa wanawake wanapaswa kushirikishwa katika kufanya maamuzi yoyote.
Message I'm passing it, women should get involved in any other decision making.
Wanafunzi wengi wanapata shida kulipa ili kuingia katika vyuo vikuu katika nchi hii ambayo ni maskini. Lakini maonyesho haya yanawasaidia kuendelea na masomo yao, ambapo nyingi kati ya kazi 50 zinazoonyeshwa tayari zimeuzwa kwa wapenzi wa kazi za sanaa. Kwa UNMISS, maonyesho ni fursa ya kuwafikia wanafunzi 8,000 kutoka katika makabila na malezi tofauti tofauti, na pia maelfu ya watu kutoka kwenye jamii ambao wanategemewa kuyatembelea maonyesho haya. Na pia ni kuwapatia sauti manusura wa unyanyasaji wa kingono.
Na punde ni mashinani ambapo nitamwalika Assumpta Massoi kutusomea ujumbe uliotuandikia mtazamaji katika ukurasa wetu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Balozi mwema wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Priyanka Chopra ametembelea Ethiopia ambako amekutana na watoto wakimbizi waliokimbilia nchini humo kutokana na majanga ya kivita na kibinadamu yanayoendelea kwenye nchi zao. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Wakati wa ziara hiyo, Priyanka alikutana na watoto na vijana wanaoishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Bambasi nchini Ethiopia, ambako kuna wakimbizi 17,000, wengi wao wakitoka Sudan. Hali kadhalika kambi za Hitsatsa na Adi Arush ambako wanaishi wakimbizi 55,000 kutoka Eritrea. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema Ethiopia inahifadhi wakimbizi 900,000 na hivyo kuwa nchi ya pili barani Afrika kwa kuhifadhi idadi kubwa ya wakimbizi, wengi wao wakitoka Somalia, Sudan Kusini, Eritrea, Yemen na Sudan. Miongoni mwa wakimbizi aliokutana nao katika shule ya wakimbizi kambini Bambasi ni Zulfa Ata A mwenye umri wa miaka 8 akiwa miongoni mwa wanafunzi 6,000 waliosajiliwa kwenye shule hiyo.
Zulfa yuko darasa la pili na ingawa darasa lake limejaa kupita kiasi, bado ana nia ya kujifunza ili ashike nafasi ya juu, akiwa na nia ya kuwa mwalimu ili asaidie watoto wengine. Idadi ya madarasa ni chache, hali kadhalika walimu na vitabu, lakini hawakati tamaa kama anavyoelezea Priyanka.
And it was just so amazing to see how these kids who live in extreme, extreme poverty and need so much, but yet have such a joy and zest for education, extreme, extreme poverty, and need so much, but yet have such a joy and zest for education.
Imefurahisha sana kuona jinsi hawa watoto wanaishi kwenye umasikini uliopindukia, lakini bado wana furaha na ari ya kusoma. Kuna umuhimu mkubwa kufadhili huduma ya afya kwa watoto hawa ili waweze kuhitimu masomo yao. Hatutaki utoro wowote ule, na hata ndoa kwenye umri mdogo haitakubalika.
Akiwa kwenye kambi ya Hitata na Adi Arush, balozi mwema huyu alishuhudia huduma za shule, afya na nyinginezo muhimu ambazo zinatumiwa kwa pamoja na wakimbizi kutoka Eritrea na raia wa Ethiopia. Mathalan, mechi ya mpira wa soka ikijumuisha wacheza wakimbizi na raia, ambapo manahodha wa timu mbili hizo walielezea awali jinsi ilikuwa vigumu kutangamaa, lakini sasa wanashirikiana. UNICEF imetoa wito kwa serikali duniani kusaidia wakimbizi na wasaka hifadhi kwa kupitisha sera bora zinazoshughulikia visababishi vya watoto kukimbia nchi zao na kusaidia wale wanaoshindwa kwenda shule.
Na sasa ni mashinani ambapo Assumpta Massoi anapitia katika ukurasa wetu wa Facebook kutusomea maoni yako mtazamaji.
Tunaangazia picha na video zetu kuhusiana na walinda amani ambazo tumechapisha katika ukurasa wetu wa Facebook. Alfred Nderingo akiangazia video ya wanawake walinda amani huko DR Congo anasema hongera sana mashujaa wetu kutuwakilisha vyema, tunawaombea kwa Mungu. Naye Derek Sostenes anaangazia walinda amani wa Tanzania waliokwenda Darfur nchini Sudani kulinda amani na anasema Mungu akawe pamoja nao kwa kila hatua na kila jambo jema, amina. Na kwa upande wake Alex Frederick, baada ya kutazama picha walinda amani wanawake wakisaidia wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kutwanga mboga za majani kwenye kinu, anahoji, je, Umoja wa Mataifa kupitia baraza lake la usalama haujawahi kupata kujua chanzo cha hii migogoro isiyokwisha hasa barani Afrika? Anasema itoshe basi kusema kuwa wananchi wamechoka kuishi kwenye mazingira magumu kama haya ya vita na migogoro isiyoisha. Wanawake na watoto ndio wanaoteseka sana kupitia hii migogoro.
Shukrani sana Assumpta Massoi pamoja nawe uliyetutumia ujumbe. Na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.
.un.org/sw.